Niangalia na umenitazama, niko kadogo sana tena kafupi tena kakinywa, lakini kwa dolozi yangu na kumalisha wapeti yangu, wangu wa kwanza iko na miaka 10, wa pili alikufa kwa miaka 8.
Yeah.
Sasa niko naeneza nzalo tano, lakini mnzalo wangu tano ukifika kunyumba kila mtu ananitoshea shapo.
Refugee Misa International Boy. Kweli niko na shida zangu, kwanza niko single father. Na unaona maescatrice, eh? Mwenye naziona naona hizo ndaonesha za mingi sana. Sawa? Ndase najua nini egra. Ukaziona?
Mm.
Ile yote ni makisu. Sawa? Jua nini tunachomekewa makisu si ba refugee Kongole. Najua nini banatuzarau si ba jene bila kazi.
Hapa Chaka unafanya kazi gani?
Hapa Chaka.
Eh.
Hapa Chaka mie na intimide ba jamaa kama wako na lare, mimi wananipiga lare yangu. Mnakutana mwiko na lare, napika tama ngumi, lare natoka.
Sasa depuis wakati gani unafanya vile? Najua nini unafanya vile.
Namaliza miaka 2.
Na wewe hapa Chaka unafanya kazi gani?
Mie kazi yangu sina kazi fulani, kazi yangu ni kugusa mfuko, lakini mkanisaidia na kazi napasha itumika.
Ni Chaka tu. Wengine wanasema ni Chaka tu settlements. Tuko wakimbizi. Hauwezi ambia mkimbizi una kazi gani unafanya? Ni ushomee, jobless. Hatuna kazi. Una talent, una nini kitu ya kazi hakuna kama kazi.
Aloro hapa tunakuya hapa tu ni kushinda tu, tuko nazunguruka zunguruka.
Sinjo na
Tunakosa nini vya kufanya. Hata juu na shetu tuko na shinda hivi. Shie wote tuko hivi. Unaenda rwe pande wanakunyaga. Unaenda kubiri wanakunyaga. Unaenda wapi wanakunyaga. Si ndio? Na wazee wako na wamama wakade wako. Sasa tufanye ni grangu.
Bonjour bandugu wapenzi watazamaji wa City Cobra TV, kwa mara ingine tena General Fox kumaike tunawaletea ile ile kipindi mko napenda kufata hii masiku, sisi kwa sisi, de bouche en bouche. La fois passée tulikuwa naongelea kuhusu ba jeune benye biko napenda travailler, na tukakuwa nauliza benzetu ba ndugu zetu ba mama ba papa juu ya kuhusikana na makazi hapa kwetu Chaka, na tukasikia makonsei kupitikana kutokea kwa watu mbalimbali, lakini leo tuko mwa ile ile tu idéologie, lakini kubale benye wanafaka mabulo mais abiko mwa activité, comment ça se fait na binafanyikanaka ae. Alors je te demanderai ubakie toujours branché pale ku telefone yako na kwenye watufuatiaka kila siku à travers City Cobra TV, na kupartager na kushare na kulike na kucomment, ndio gisu ilivyo desturi yetu, na sie tutazidi kukupatia vitu bya bien bya qualité. Alors na kuanzisha hii kipindi nitatwala dada yetu iko hapa, parce que c'est la première na nishamuona kwenye nafanya matata. Alors j'aimerais que naye atuzungumzie kidogo à travers hii émission yetu de bouche à bouche, sisi kwa sisi, à travers City Cobra TV. Jambo dada.
Jambo sana kaka.
Kwa majina wanakuita?
Kwa majina wananiita Noela Jasmine.
Yeah. Danoela Jasmine. Nafahamu siku mingi sikuone kabisa, ushatupotea hapa Chaka, sijui ulikuwa ushapiga turu wapi.
No, mimi nakuwa tu hapa kufatana na maisha ndio natuma mimi natoka kidogo tena narudia.
Ah, unapiga ulipiga tu kwa turu umeko deja hapa kwa terrain. Yes. Alors sera nitauliza kwa mbele makamera watoto mami kwa tufuata sai. Ngoja nitauliza unafaa bulo gani hapa Chaka?
Kazi mimi nafanyaka pachaka. Niko na kazi ya mikono kusuka nywele. Swat ndezi kuya mimi na kunyola. Ile kazi yote mimi naijua, lakini kufatana na capacity nje nakosa mimi nafanya nini kujua ile kazi.
Donc Maanake dada yeye anafanyaka vitu vya salon vyote en general, unanyola ba masa na bashirino na suka kila kitu. Alors ulianza kujua ile kazi mwaka gani na unafanya miaka ngapi na unajua kasuka?
Ile kazi nilijua na niko na miaka 13. Mwa ile miaka 13 niliolewa nikiwa na miaka 13. 13 wakati nilifika kubunyumba nikaolewa kwa polisi. Na kila bibi ya soda yote anayua kupambana maisha. Nilifika pale maisha ikakuwa ngufu, nikajifunza tu na mie isa vile wenzetu wanaweza kuwa nakuya Noela kiajifunza hii kazi itakusaidia maisha.
Na mimi nikajifunza ile kazi na njo yenye unaona leo mpaka leo niko akulisha watoto yangu kufatana na ile kazi.
Kufatana na ile kazi. Donc Dana Noela nakwambia à partir ya miaka 13. Donc 13 déjà alikuwa ashaanza jifundisha kusuka parce que ilikuwa parmi bale bafi baliolewaka avant l'âge. Alors tutakuwa ne kwengine émission tutaongelea maisha yake bien, mais leo tulikia ulizia juu ya kazi. Sasa kwa hii masiku hapa kwetu Chaka, mtu jua kupate ku salon, sa vile mimi nilikuwa na besoin kinitengeneze hizi dread, unitengeneze unife vitungulu, mimi naweza kupata ku salon gani?
No, mi sina salon. Sina salon, salon yenye niko nayo tu ni kwangu, swate kupita pita. Ningelikuwa na capacité ya kufanya ile kazi kama niko na salon yangu, lakini kufatana na maisha yangu sina ile kazi ya kusema utanikuta fasi fulani.
Sasa juu ya nini waweze wenda tafuta gisi wayapata ile occasion ama ile opportunité ama uwezo, niseme kwa ufupi, ya kujifanyia salon yako wewe peke? Kwa nini usiende ugonge kwa milango kwa wengine kwa biko natumika kwa masalon ziko za mingi hapa? Nikianza sema majina tunaweza maliza kipindi ya leo tu majina za masalon.
Ndio, kazi ziko kwa hii masalon yetu, lakini kufatana na hii maisha ya Chaka haiko kila mtu ndio anakuya tengeneza nywele. Utatengeneza nywele na kwako lilala njala utaweza. Njo kwa maana ukifika mu salon unaingia batakulomba tu we musukai mwenye ulishinda pale 3 mishele tangia asubuhi mpaka magharibi. Sasa mimi niko mama mzima siwezi weze ile 3 mishele. Afadhali yangu nilipata batoto waipate nabo.
Donc wewe unakatala tumika ku salon, juu unajua ile système ya ku salon na wa système ya ma pourcentage. Juu na mimi pigia ile ma life ya ku salon. Nisikudanganye. Unasuka sa vile par exemple 80,000, unajua kutana 70 ni ya boss, shona kia rudia kupale ni 10,000.
Narudia 10,000.
Njo natuma na wao autumike.
Nje natuma mimi situmiki.
Sasa avenir gani unaweza kwa hii wakati sasa vile saa hii kisu hauko ku salon unafanya activité gani?
Kwa hiyo wakati ndezi fika fasi mimi naikala, mtu akinifurahia anasema ah, huyu dada tulimuonake kuna cheza danse pale. Kumbe tufe utuchezee pale danse tutakulipa ngapi? Kani watu ine unakutana yeye anatosha 3 mishele, ule anatosha 3 mishele, kene hadi mile mimi nabachezea tu danse moya na mimi natoka na 10 mishele yangu.
Donc ça veut dire que kama ausuke unacheza dance. Na njo ba petit bana dame.
Bana vivre.
Alors kuna petit ngapi masiku?
Niko ba 4.
Na huko tuna vieux policier ama vieux policier alibaki yaka ako alidaka.
Ah, ule alidayaka nikakia peke.
Sasa sera yangu mbele sikupondewa wakati, lakini mimi naweza penda kwengine siku ni kuinvite tuikale na wewe tuzungumze bien kuhusu maisha yako. Jo unaongea vitu vya maana, siwezi penda tuviongelee vyote hapa hivi. Mimi naweza penda ni kuinvite tuongee bien, si ndio vile?
Hakuna shida.
Ya sasa nitaka kuuliza question moja hivi dadangu. Mbegeti ya 10 litre na bassin ya 10 litre yapi nyo inaingia kama maya mingi?
Mbegeti ya 10 litre
Na bassin ya 10 litre yapi nyo inaingia maya mingi?
vyote viko sawa juu yote ni 10 litre 10 litre.
Hapana, ile ni bassin na mbegeti. Aone kuko difference.
Ndio, uko différent.
Hey.
Unaweza tia bidon ya 10 litre mukambegeti ka kidogo. Sharti tu kayale. Unaweza tia mbase base na nilwa kabambi haitayala. Mais yote ni tofauti, yote ni 10 litre, lakini ile kufatana na ile tofauti ile mbegeti liyala.
Ya. Alors mbele tumalizane dadangu Tanoela, una conseil nini hawa wadada wengine wenye biko na watoto sawe? Nafupa hata wanaweza kuwa biko na babwana na sama habana babwana me banafanyaka maisha ya mubaya juu bale batoto bakule. Jua nini huwa kufanya umalaya, jua nini huwa kukua mwizi, jua nini huwa kufanya mbaya juu batoto bakule. Mimi najua ki unafanyaka dance juu na mimi kwa niko dancer no ni art unasuka juu watoto wako bakule. Alors unaweza conseiller bale badada banene benye abakwake sawe banategemea mfuko ya wengine wanaume.
No. Bale badada wanafanya vile wanafanya makosa sana. Sababu gani? Mungu alitutia akatutia na akili yetu timamu, akatutia mikono, akatutia migulu na macho. Kwa kufanya nini? Kwa kutazama kibaya na kizuri. Seke ukiangalia hiki ni kitu kibaya kya kumfuko wa mwanaume na haujue kwenye alitokea pale umekula laana. Lakini kama unajua huu mwanaume ndio ananitongoza na ndio mwenye ananiletea ration ya watoto na hatuko naye, iko swate na bibi yake, iko swate sijue ule ndio napasha pokea kwako, nampatia batoto yako, nabapatia na keo, nabambia ule ndio baba anabakulisha kwa leo gisi sina kazi. Lakini mie kushauri yangu kwa wale wadada wanafanya ile makazi sio ya mzuri. Unapasha toka kunyumba usubuhi, kazi ni za mingi hapa Mubukere, sio kila mtu mwanajiweza hapa, hapana. Lakini be banajiweza bako.
Unafika kwa hii mulango, mere, niko njala, nisaidie tu nikufulia hata nguo, unipatie kama ni 5000, mimi natoka na 5000. Ndafika pale hawataniima kazi. Ndafulo ninatoka na rasio yangu, nikifikisha ile 5000 kwa kupale, ndarudia tena mareturu zangu, kama ndaingia sa mubya buwerewere yangu, bora tu ninayua kupale nishatia kitu fulani. Na mimi natoka itumikia nini ndio mimi nafanya. Lakini kubale wenyewe wanazerera kwenda tembeza matako, uende huko hauna plani, hauna kitu kenye ulishaingiza kunyumba, makosa. Juu unayua nini ndio nasimamia yako. Kesho wale watoto batakuwa watu gani? Batakushauria nini we mamake? Ama wewe kigonjwa watoto utawachunga namna gani? Ile ni makosa. Kwa wenzangu wa dada, kweli kama na mimi nakwaka mwa ile njia, kila mwana nionaka na nionaka niko mwa ile njia, oro niko mu byangu vya barasta, utajua.
Hautajua.
Byangu stress yangu, nikivuta bangi yangu kimya, utanikuta niko easy someone ndezi kutosha yako na mishele yako na haufahamu hata mwidoloji yangu, unasema ule dada nalalanaka.
Easy. Muidology.
Oro niko mu byangu, we haujue show zangu hauzizijua.
Kweli. Basi mwele sauti.
Wewe utadamuka mu byako unaenda mu byako. Mie niko mu byangu, niko mu show zangu. Sasa ndezi kwambia si aingiza na 100, lakini nikienda kule saa zingine chance yangu sio yako.
Ni kweli.
Kuko siku ya kupata na kuko siku ya kukosa.
Ndio.
Na unalala, unavumilia. Lakini kwa wale abavumilia yake wanachunga ti mpaka desere inere ndio wanaenda kwa watoto yao. Haiko bien.
Ndio.
Tujishaurie.
Yeah. Ile ilikuwa neno ya Dana Noela, anakuambia ukilamuka asubuhi, we mama, we dada, angalia gisu batoto batakula na me kukula batoto yako fazi mpaka uende ufanye masysteme gisu alikuambia. Me kuko baba mama wanapita tena kupale, wanakia nalomba manguo, anasukula, anafanya maboro, analima mapeti banadame. Alors dadangu, tumalizane, ningelipenda tu useme subscribe ku City Cobra TV. Subscribe.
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 Yeah.
Wote wote wanatufata. Nikizani mmeniangalia na mmenitazama, niko kadogo sana, tena kafupi, tena kakinywa. Lakini kwa idolozi yangu na kumalisha wapeti yangu, wangu wa kwanza iko na miaka 10, wa pili alikufa kwa miaka 8, sasa niko naeneza nzalo 5. Lakini mnzalo wangu 5 ukifika kunyumba kila mtu ananitoshea shapo.
Really?
Batoto wanasoma, banakula, mimi natoka Rwempande, mimi nenda lima, nikitoka hayo bananiambia ulikuwa wapi, na niko muvyangu. Mie niko busy maisha yangu juu ya watoto wangu.
Uko busy na life yako.
Niko busy na life yangu. Mungu anaweza sema saa hii tutoke hapa. Tunatoka na Mungu anasaidia, tunakuwa bien.
Na vitu vinakuwa bien. Alors dano no ningelipenda usalimie watu bebiko tufuata sasa, kwa naweza kuona bandugu bebashenda mabulaya, bebasharudia makongo, bebashenda mashine, bebashenda na kuzimu, wote wanatusikiaka.
Kweli. Kama mnasikia make ni vya bien sana.
Wasalimie basi.
Juu mkisikia tunawasalimu kwa jina la Yesu. Tuko hapa Mkambi Kyaka Refugees. Hapa ni show na show, ni kupiga detournage, unatembea huku unatafuta akili yako wengine ili uishi.
Show.
Sawa basi, tunawasalimia muishi kwa amani.
Amen, amen. Tuishi kwa amani ilikuwa neno ya Dano Noela. Alors mko natufuata dada kaka, mko nasikia ma conseil kutoka kwa mabinywa différent. Na leo tulikuwa na kinywa ya Dani ya Danoela na nakwambia kitu moja ya maana, life yako tu kuikala fasi moja, life yako tu kutegemea, life tu haiko tu wewe ndio jife kilema uko na lomba lomba, usijife maiti juu maiti ndio inafanywa kila kitu. Banauzia shimu ya bure, serikali ya bure na drabo yo tu. Na kumuzika anampeleka kubure, wanamuimbia na kubure, kila kitu ni kubure. Alors tuko natumika, tuko na travailler. Ya njo neno ya Danoela tungali kinatumika toujours, tungali kinazungusha kamera yetu avec Tony le Pro. Niko nakwambia tu mtoto wa mama, ureste connecté, reste branché, ubaki tu pale pale kwenye huko ku City Cobra TV na sisi tutazidi kukuservir mon bien bien. Merci. Ya tuko toujours pale pale ku City Cobra TV, batazamaji wapenzi, watoto ya mama Gizumu na Save Ideologie. Na niko na grand frère hapa, acha mujisikilie masolo gisi kuna tembea mchakatu yetu Refugee Settlement. Jambo gra.
Jamu sana grand.
Kwa majina wanakuita?
Wanita Maombi.
Maombi. Ah bon, grand Maombi ni sawa lakini tena. Hapa Kyaka unafanya kazi gani?
Hapa Kyaka? Hapa Kyaka mie na intimide ba jamaa kama wako na lare, mimi wananipiga lare yangu. Mnakutana mwiko na lare, anapika tama ngumi, lare inatoka.
Sasa depuis wakati gani unafaa vile? Najua ni unafaa vile.
Namaliza miaka 2.
Najua ni sio unapiga watu juu damu upate ile malaria.
Juu yani shida ni za mingi. Mimi nakosa cha kukula, nakosa cha kukunywa, njo mara moya sina baba na mama na mzazi sina, njo yani inanituma vile.
Sasa hawezi tafuta kazi saa wengine wanatafuta kazi ya bien, unaanza kusaidia tu.
Wakanipatia kazi mimi ndatumika, mara lakini kazi hakuna.
Kazi ziko, unaona wengine wanaenda kule kufini church wanasoma vya masalon, wanasoma vya kusoka, vya kushona, vya nini, nao wanamaliza wanapata kazi. Wao uzipenda na ofe vile.
Napapenda sana juu mimi sijue kama vinakuwa wapi. Bana kiandika wengine banatoka, mie sitatoka.
Kufin mimi kile nakwambia ni kweli, Fin Church inaandika watu kubure na wanajifunza kusoma na kushona, kusuka na unapata kazi kesho unaanza tumika ndugu yangu.
Na mimi napapenda sana mkanipatia ile kazi juu niko besoin hayo, nishakosa kazi njoo kwa natuma maisha mbaya hii naishi tu. Naishi sasa vile sina baba na mama basi.
Bandugu yangu batazamaji wapenzi, mko nasikia kwa mingi wanateseka huku na sasa vile bandugu wetu wanakosa kazi, wanakosa ya kufanya. Alors roho mwenyewe anatusikia sasa yuko na roho ya Mungu na roho ya kusaidia. Mtwaro, mitwaro 2, 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na zote zinaweza kuwa na mamilioni, inaweza saidia kwa situation ya bandugu wetu hapa. Jambo gra.
Jambo sana gra.
Na wewe kwa majina wanakuita
Mimi bananiita M6.
M6, ni jina ya arme ile unajua. Ni jina ya
Musa Sissoko ne tombera jamais.
Ah, Moussa Sissoko ne tombera jamais. Alors le grand Moussa Sissoko ne tombera jamais. Unafanya nini, kazi gani hapa kwetu Chaka?
Bogra yangu mimi siwezi kuvicha. Kama siende muruko bana mikono yangu hiyo uione. Siwezi pata na tunaenda kule bana tunyaga. Aloro hapa tunakuya hapa tu ni kushinda tu, tuko nazunguruka zunguruka.
Sinjo na
Tunakosa nini vya kufanya. Hata juu na sisi tuko na shinda hivi. Grangu munapasema kwa malalamiko. Sa vile malalamiko yetu atake hatuna. Mutusaidie hata kidogo kidogo juu na sisi tuone jinsi tutafanya nini tutajipata.
Sinjo na sisi tunakufikishia ile habari wa ndugu yetu. Hapa ukienda tu Kisweswe kidogo na panda pale kuna kwa masomo ya Fin Church. Fin Church iko nafundisha kusuka, inafundisha kunyole, inafundisha na mekanike vya mingi mingi ya kupiga. Apre pale wanakuonyesha kabisa unaweza na wewe jitafutia kazi. Juu hapa kwetu Chaka ni danger, ni danger kama vraiment ujidébrouiller, ni danger vraiment.
J'ai une question, mon grand frère.
Ah, posez là s'il vous plaît.
Sasa mbona tunafika pale bantuambia oh ifo kuwe na za kujiandikisha.
Ah ah.
Sasa mon grand frère, sa vile mkubwa wangu. Sasa si malalamiko yetu simkuwa naituma kule yulu juu na sisi tujione jinsi tutafanya nini tutajipata. Juu unaona sasa kitu kwa hapa.
Nikiwaza
Haiko mimi, haiko ule, haiko ule, haiko ule. Shie wote tuko hivi. Unaenda rwe pande wanakunyaga. Unaenda kubiri wanakunyaga. Unaenda wapi wanakunyaga. Si ndio? Na wazee wako na wamama wakade wako. Sasa tufeni ni grangu.
Si ndio nakwambia pale ku Fin Church kila kitu nakuwaka kwa bure. Service yote hapa Chaka ni vya bure. Uko na comprendre?
Fin Church, ngoja nikwambie Fin Church, si ndio? Uko nafika mtu anakwambia kusema ni kuwe ku Fin Church. Ifo nipatie mtwaro.
Ule kuna droit kumustaki unajua. Uko na droit kumustaki juu ku Fin Church vyote ni vya bure. Inafundisha, banafundisha kubure na kule unatenda asubuhi utakunya chai 12 unakula ile bugali yao.
Sasa utamustaki bila pesa. Sasa hivi babose bako tuzarau. Tuko napanda mamihindi tunalima, mimi hakuna na kitaonekana. Unasikia ground? Ndio kama niko nawaambia sasa. Sasa vile nyie mgimu natembea hivi. Si ndio? Ifo mujikaze, mufe nini?
Ndio.
Nyie njoo tunapatia malalamiko sasa mkia tutembelea. Haiko shenje tulipenda tukue hivi. Unasikia?
Ndio.
Ifo na nyie mufe nini? Nyie njoo tunapatia malalamiko sasa mkia tutembelea, mujikaze mufe nini?
Mimi niseme malalamiko yangu.
Mufikishe malalamiko yetu mbali.
Ndio.
Unasikia?
Sasa tunasikia, acha tusikie na ndugu yetu naye malalamiko yako. Jambo gra.
Jamu sana.
Wewe ndio wanaita nani?
Metre Balozi.
Maître Balozi, na wewe hapa Chaka unafanya kazi gani?
Mie kazi yangu sina kazi fulani, kazi yangu ni kugusa mfuko. Lakini mkanisaidia na kazi napasha itumika.
Ndio. Gra Balozi anakuambia kazi yake ni gauche.
Kukusa mfuko pesa kubie simu.
Ouais, deux doigts. Donc cela veut dire que yeni.
Juu sina kazi, niko maibobo, sina baba, sina mama.
Ah.
Malalamiko yangu mkanisaidia napasha kuwa mzuri na maisha nageuka.
Ndio na sisi tunakutuma sai ku Fin Church.
Okay, lakini kufini cha hakuna pesa ni kujiandikisha ni kubure.
Ni kujiandikisha kubure na utasoma kubure na utakuwa unafika pala asubuhi na kunywa chai ya bure.
Mie kusema mie nipate maisha mzuri, mkinifundisha mekaniki na nabadilisha maisha.
Pale biko nafundisha mekanike.
Sasa wapi kwa mnafundisha?
Pale pale ku Fin Church tu njo
Anakuwaka wapi mimi?
hapa tu naenda Sweswe unakuwa kusweswe tu après pale ku U Center. Unashuka tu kidogo si kule chini.
Ndio utakutana pale na utafanya formation na vitu vitakuwa bien. Haiko vile ndugu yangu. Shewe hapa Chaka maisha haiko bien. Shebote Chaka hapa tuko na unga, tuko na unga unga.
Ndugu yangu, maisha huku ishakuwa mbaya. Wa kijana unakuta kila kijana mane hana kazi, mane maisha yake unamuona unamsikilia na huruma, lakini UNHCR na AWF na Think Church ikatusikilia huruma, inatupatia kazi, tunapata badilisha maisha inakuwa mzuri.
Ndio, na government nao iko nasikia na iko na itawazia tena bya mingi kuhusu nini. Alors acha basi tuonane zaidi, tutaongelea tena kuhusu hii mengine vipindi yetu, lakini solution ya kwanza ni hapa, ni kufanya kwanza maformation na kujua kitu nini inaweza endelea mbele. Usikie sema ke akupataka kazi, sababu sasa bakupatie kazi, utafanya kazi gani? Haujui.
Mie mutanifundisha mécanique na mie nikishaiua mnanisaidia na machombo za kutumikisha na mie natumika.
Ile ndio neno ya maana ni kwenda pale kufanya chacho usome mekaniki, watakupatia vitu. Ndio ndugu yangu.
Na mimi niko na ulizo moya. Mbona watu wanaenda kwa masomo njo nani wanakuta njo bambaraka au kule kwa hii masomo ya huku nini kila kitu na sidita kiafika kwa masomo.
Ile donc muvi usikuwe nafatana na mtu na giso naisha lo vi ni kuishi vi yako uko na comprendre. Wewe kwa jua kwa pambana na hali yako. Kwa maskini chino usaidia maskini, unasikia? Hawezi enda saidia ule mtu mwenye iko nafanya ile merere or wewe pe kwanza vi yako hayakuwa bien. Jikaze kwanza utengeneze yako ukue bien, ufanye makazi yako, vi yako ikuwe fresh, ndio utaona kitu ya kuarrange ya mwenzako. Haiko vile ndugu yangu.
Saa mtusaidie, mtusaidie kutusaidia, ni kutusaidia.
Ndio. Tusha kusikia ndugu yangu, acha tutwale na huyu.
Est-ce que unajua sema français?
Eh.
Connais-tu mon beau village au Pèlerin kule kuluison? Ushakaona village yenye kona mai?
Wapi pale?
Mimi nakuuliza kudunia yenye kona mai,
Village iko na mai. Village ni za mingi ziko na mai.
ikikosa mai ni nini?
Ni desert.
Alors mimi nataka nikuulize jina yangu kwanza vatu bananita Safari bado mimi natembea mdesema mbalove, eh? I want tell my name man. Egra, mimi nataka kuuliza question zangu za Danja ku street. Unanisikia?
Ndio nakusikia.
Alors kuko kitu yenye tunapashwa tujue kwa kwanza na nani?
Mie na niko refugee sawa weye na mie tunatumika hapa hivi kwa City Cobra kwa juu ya kujulisha monde entier na kuko batu benye bashaka fika Chaka na bashaka enda mabulaya benye banakuwa na besoin ya kujua Chaka, na kupitia hii kipindi hii City Cobra kuko bamwabe banasaidiaka. Una comprendre? Kubale wale bashatoka hapa Chaka, haiko tu kwenda Chaka, kutoka Chaka ndio kwenda Bulaya, kuko basharudia Makongo.
Au yanijibia au yanijua kesho yangu.
Unapenda nikujibia hiyo?
Hiyo interview unapenda kutuuliza juu tufanye nini?
Napenda niulize juu ya kusaidiana na kuona sisi tunaweza leta mabadiliko entre sisi kwa sisi.
Alors mabadiliko yetu ya kwanza refugee Misa International Boy. Kweli niko na shida zangu, kwanza niko single father.
Yeah.
Na unaona my cicatrice eh? Mwenye naziona naona hizo ndaonesha za mingi sana. Sawa? Ndase najua nini egra. Ubaziona? Ile yote ni makisu. Sawa? Jua nini tunachomekewa makisu si ba refugee Congolais? Na jua nini banatuzarau si ba jeunes bila kazi? Kama ulitumiwa na mtu mwenyewe wanaita Sakitongore, kwena bambia usikuwe naongea personnel penese ya Chaka tu, ongelea watu ya Chaka tu, kila kitu kuko bajene benye bajue hapa, ko watu benye bajue
Yeah man. Yeah man.
Tuko naribika mikono.
tunaharibika hapa, waka tukatakata mabidole juu ya nini hatuna na juu ya nini tunakosa kazi juu ya bukimbi.
Jua kazi.
Ona kibaka nguo ya ndani.
Kimbizi.
Tunataka kulalamika yetu shashindikana, tunalalamika mpaka UN mpaka fasi kila kitu.
Na ndio maana hii City Cobra TV haiko tu, haishie tu mu Uganda, inaishia dunia mzima.
Yama minajua.
Ni hapo ndo tunatia nukta kwa kipindi chetu cha leo ya Émission yetu ya Sisi kwa Sisi, de bouche à bouche, na nyie peke mko najisikilia ma intervention provenant kwa bandugu wetu mbali na mbali hapa kwetu Chakatu. Alors mtoto wa mama wewe mko unanisikia, si tu as aimé, kama ulipenda vraiment na kutusupport sie ni kutia tu pale ka like kako na kushare hii vipindi yetu, benzako nao bashinzi kutupata, na kuambia ule mwenye utashare wako naye ashare na ule naye ashare na ashare, ba like, ba comment, ba subscribe na kumwisho batie pale ku notification njo wako natupata kila siku. Sisi kwa Sisi, City Cobra TV tunasema tutazidi kuwaservir selon demande yenu. Alors ma big up zangu na ma blessing zangu zote zifikie nyie benye mnakuwaka toujours pale accroché ku téléphone yenu na fasi yote kwenye mnakuwaka mnafuata City Cobra. Blessing zangu zifikie Sharifu kwenye huko USA, blessing zangu zifikie MC Joel kwenye huko USA, zifikie DJ Wax, zifikie bote muko ba trop benye mnanifuataka ma Australie, ma Norvège, ma Suède. Alors big up zangu zikufikie na wewe mtoto wa mama mnanifuataka hapa hapa tu mu Afrika, na mimi nasema tena mzidi tu kuwa na ile moyo ya kutupenda na kufollow benye tunakuwa nafanya, na sie tutazidi kuwapatia vitu vya bien. Blessing zangu za mwisho zifikie Jah Bless Strong kwenye huko na zifikie Tony Lepo mwenye anakuwa na mie toujours ku terrain. C'était le Général Fox ku kipindi chetu cha Bouche à Bouche. Tuonane tena baadaye. Thank you.
City Cobra TV, televizio ya kwetu. City Cobra TV ndiyo yenyewe.